Na tukiangazia taarifa zetu nyingine ni kwamba baraza la viongozi wa kidini kuhusu COVID-19 limeridhishwa na kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kulegeza baadhi ya masharti ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Hata hivyo, baraza hilo limewataka viongozi wa kidini kuhakikisha kwamba masharti ya kudhibiti korona yamezingatiwa kikamilifu na waumini. Mwanahabari wetu Ben Kirui ana taarifa hiyo kwa kina.
Yes, I know he's just across around the corner.
Wakiunga mkono maelekezo ya Rais Uhuru Kenyatta katika kulegeza masharti kwenye kaunti tano zilizokuwa zimefungwa, wanachama wa baraza la viongozi wa kidini kuhusu COVID-19 wamempongeza rais kwa kuruhusu ibada ziendelee, baraza hilo likishikilia kuwa waumini watafuatilia kikamilifu masharti ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
Tutaendelea kufuatilia miongozo tuliyowapa katika mahala pa ibada na tukifuatilia kabisa na tukisindilia zaidi, tukihimiza.
Baadhi ya vigezo vya mwongozo uliotolewa kuzingatiwa katika maeneo ya maabadi ni pamoja na kuvalia barakoa kila wakati ndani na nje ya majumba ya ibada, kukaa umbali wa mita 1.5 kutoka mtu mmoja hadi mwingine, na ibada isiyozidi dakika 120 miongoni mwa masharti mengine.
Ni vyema tena tuhimize ya kuwa katika mazishi twawaomba Wakenya tukatae kabisa na tusiwape waombolezi chakula katika mazishi, kwa sababu twajua hiyo ni njia moja ambayo korona inasambaa kati yetu.
Tangazo la kulegeza masharti wakati wa sherehe za maadhimisho ya leba kwa kaunti tano zenye maambukizi zaidi likiwa taarifa njema kwa waumini.
Tumewashukuru viongozi wa dini mbalimbali ambao kwa njia moja na ingine wamekuwa katika mstari wa mbele kuwakumbusha Wakenya, kuwapa moyo na ili tuweze kufuatilia miongozo tuliyopewa.
Aidha, watu 345 kati ya 6,686 waliopimwa wameambukizwa COVID-19. Idadi hii inawakilisha kiwango cha maambukizi cha asilimia 5.2. Vifo 24 vimenakiliwa, mgonjwa mmoja akifariki katika kipindi cha saa 24. Vifo 15 katika tarehe tofauti na 8 vikiwa vilivyoripotiwa kwa kuchelewa. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.